Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wengi wameongelea swala la uwezo mdogo wa TANESCO kukidhi mahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo ni very serious. Inabidi jitihada za makusudi zifanyike ili kuisaidia TANESCO iweze kukidhi mahitaji ya wateja. Hali ilivyo sasa hivi kwa TANESCO kwa kweli hali sio ya kuridhisha kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kwenye wilaya yangu ya Nzega, ofisi ya TANESCO Nzega, leo hii kuna malalamiko makubwa sana. Wateja ambao wamelipia ili wapatiwe umeme tangu mwezi Januari mpaka leo hawajaweza kupatiwa umeme. Tunakaribia miezi 6 sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, spidi hii ni ndogo mno na kwa standard na level yoyote ile haikubaliki. Haiwezekani mteja alipie kupata huduma tangu mwezi wa kwanza mpaka leo tunakaribia mwezi wa 6 hajaweza kupata huduma. Ni kipindi kirefu sana na wananchi wanakata tamaa na huduma namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu ni kwamba hiki kilio cha uwezo wa TANESCO serikali ifanyie kazi. Kwa kweli TANESCO wamechoka na uwezo wao ni mdogo sana. Nitakupa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo langu kuna kata inaitwa Mambali, ni kilomita 40 kutoka Nzega mjini, ina huduma ya umeme. Ikitokea technical fault pale TANESCO mjini Nzega hawana hata uwezo wa kufika kilomita 40, hawana hata gari lolote la kubeba nguzo, kubeba vifaa vya kujengea, hawana hata gari moja, hawawezi kufika. Kwa hiyo hawawezi kuatendi technical fault yoyote ambayo iko nje pale ya mji wa Nzega, na TANESCO Nzega inahudumia radius kama ya kilomita 40 60 hivi. Kwa hiyo hali TANESCO ni mbaya, hawawezi kukidhi mahitaji ya wateja. Haiwezekani mtu asubiri nguzo miezi 6 wakati ameshalipia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili kwa kweli lifanyiwe kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema REA awamu ya 3. Tatizo naloliona hapa ni spidi ndogo sana. Lakini nikubaliane kwa sababu REA inachofanya ni kusambaza umeme. Lakini kinachotakiwa sasa, hizi jitihada kubwa za kusambaza umeme vijijini lazima ziendane na uzalishaji wa umeme. Lazima ziendane na ongezeko la uzalishaji wa umeme, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kusambaza bidhaa ambayo hujaizalisha. Huwezi kusambaza kitu ambacho huna. Kwa hiyo niunge mkono hoja aliyozungumza Mheshimiwa Simbachawene ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na uzalishaji wa uhakika wa umeme wa kutosha ili ndio tuusambaze, kwa sababu REA wanachofanya ni kusambaza, lakini huwezi kusambaza kitu ambacho hakijazalishwa. Kwa hiyo jitihada kubwa bado na shauri kwamba serikali iendelee na miradi yake ya kuzalisha umeme kwa wingi ikiwemo Stiegler's Gorge ili tupate umeme wa kutosha ambao ndio sasa utasambazwa kwenye vijiji. Lakini hatuwezi kukazania usambazaji wakati hatujui sasa utasambaza nini kama umeme huo haujazalishwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo naomba lizingatiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie bomba la mafuta.
Asante Mheshimiwa Zedi, tunaendelea na.